Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Karibu sana katika siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu katika mfululizo wa siku 21 za maombi na kufunga. Ninakukaribisha sana kutokea mahali popote ulipo. Unaweza ukafanya maombi haya wewe mwenyewe. Ni maombi ambayo utaweza kufanya muda wa usiku au ikiwa una muda mchana unaweza ukafanya. Utafanya wewe mwenyewe mahali kule uliko kwa uaminifu kabisa, na Mungu atakubariki. Jina langu ni Mwalimu Johanitha Jeremiah na siku ya leo tuko pamoja. Ikiwa ni siku yetu ya tatu, ajenda yetu kubwa ambayo tunaendelea kuomba kwa siku hii ya tatu ni kuombea maono na malengo tulionayo kwa mwaka 2025, lakini kuombea kusudi la Mungu katika mwaka 2025, lakini kuombea kusudi la kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mistari kadhaa ambayo ninatamani tusome kwa pamoja, alafu tutatafakari, na baada ya hapo tutaingia katika ajenda, na baada ya hapo tutaingia katika maombi kwa ufupi. Tukisoma katika Biblia kutoka kitabu cha Mithali, kutoka katika kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza mstari, Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika huo mstari wa 3 unasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ni nini ambacho natamani tujifunze katika mstari huu? Ya kwamba kila jambo unalolifanya, kuna jambo ambalo unaweza ukajiandaa wewe mwenyewe. Ni kweli umejiwekea malengo, ni kweli umejiwekea kila jambo, lakini bado jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Na ndio maana kuna vitu unaweza kwa hali ya kawaida macho ya kibinadamu ukatengenezea mazingira, kila mazingira unayohisi yanafaa kufanikisha jambo hilo, lakini mwisho ikashindikana. Lakini katika mstari wa Mithali neno linatuambia mkabidhi Bwana kazi zako zote. Sio kwamba usijiandae kwa chochote. Weka mipango, weka malengo, kuwa na maono, lakini ukimaliza mkabidhi Bwana hizo kazi zako ili mawazo yako yakathibitike naye akaweze kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani tusome mstari mwingine kutoka kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6, ndipo niliposema, A Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu tunaona ya kwamba kabla hatujazaliwa, kabla hatujaingia katika matumbo ya mama zetu, tayari mpango wetu ulikuwa mbinguni, ulikuwako. Kwa tunavyokuja kuzaliwa ni ya kwamba inakuwa ni hatua nyingine ya pili katika kuendelea kudhihirisha ule ukuu wa Mungu na mambo aliyokwisha kutupangia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili utaligundua wazi ya kwamba kuna muda ambao hata mzazi anayebeba yule mtoto anaweza asiwe anafahamu ya kwamba amebeba kitu gani ndani yake.
Lakini sio kwamba kwa Mungu inakuwa ni the same, kwa Mungu inakuwa ni tofauti. Mungu anakuumba, anakuwekea kila kitu na nyenzo zote, ndipo anakuachilia kwenye tumbo la mama yako, ili sasa ukazaliwa katika dunia na uanze kukiishi kile kilichoandikwa. Kwa ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya kusudi. Katika mistari tunamwona Yeremia. Yeremia anaambiwa ya kwamba kabla hajaumbwa alikuwa amekwisha kujulikana katika vitabu vya Mungu na amewekwa kuwa nabii wa mataifa. Sasa wakati ule kulikuwako kuna manabii wengi sana wanaoonekana kufaa sana, wanaoonekana kuwa na uwezo mkubwa sana. Yeremia alipofikiria namna ile na akijiona ya kwamba yeye alikuwa hawezi kuzungumza, ndipo akasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Yeremia alijitazama kwa ule utoto, alitazama kwa madhaifu yake. Leo hii kuna watu wengi ambao wamejitazama sana kwa udhaifu bila kujua ya kwamba kusudi walilolibeba ni kubwa sana. Unaweza kufikiria kiwango ambacho Mungu alikuwa amemwekea. Kiwango ambacho Mungu amemwekea ni cha kuwa nabii wa sio wa taifa, wa mataifa. Lakini huyu huyu nabii wa mataifa, kwa sababu hajalijua kusudi lake, yeye anasema mimi ni mtoto. Kwa leo kuna vitu vingi vimekufa ndani ya watu ambavyo Mungu aliviweka ni kwa sababu hakujua kusudi. Kwa ni vizuri sana kuliombea kusudi la Mungu, kuomba kusudi la Mungu katika mwaka huu likatimie, lakini kuomba kusudi la Mungu katika maisha yako. Omba ya kwamba kila kusudi ambalo Mungu amekuumbia, kusudi lile ambalo Mungu alikuumbia likapate kuweza kutimilika, mapenzi yake yakaweze kutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kusudi lililolibeba limebeba hatima za watu wengine wengi. Kushindwa kulitambua, kushindwa kuliishi, kuna wanyima watu wengi sana matokeo, kuna wanyima watu wengi sana nguvu. Sio kwamba wewe pekee ndo unaathirika, lakini wako wengi uliowabeba ndani ya mikono yako. Hicho hicho Mungu alichokupa, wako wengi wanakitegemea. Kwa unapotambua kusudi lako, inakuwa ni hatua kubwa sana katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tukwenda kuombea kusudi la Mungu. Na adui ndipo anapotafuta kuharibu, atakuonyesha udhaifu wa kila namna, kama ilivyokuwa kwa Yeremia, kama ilivyokuwa kwa Gideon, kama ilivyokuwa kwa watumishi wengine ambao waliwahi kuitwa. Mungu hakuwahi kumwekea mtu kitu na pengine akakiona wakati huo huo. Walio wengi walikuwa hawaoni exactly kwa sababu ya mazingira yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaomba pia kwa ajili ya malengo. Katika kipengele cha kuombea maono na malengo, hiki kipengele unatakiwa uandike malengo yako kwa namba, kama ni lengo namba 1, namba 2, namba 3 hadi namba 10, na kisha yainue mbele za Mungu. Mwambie Mungu, haya ndiyo malengo yangu ambayo nimejiwekea kutimiza kwa mwaka huu. Ninaomba maombi haya au malengo haya yakaendane na kile umeniandikia, kwa sababu inawezekana ukapanga na wakati unapanga Roho Mtakatifu alikuwa anakusemezesha, anakusemezesha, anakusemezesha. Kwa hiyo umeenda sawa sawa na makusudi ya Mungu, lakini inawezekana umepanga lakini sio katika makusudi ya Mungu. Kwa pamoja na kwamba kuna yale maono au malengo yako, basi tunayaombea hayo malengo ili Mungu akusaidie, kwa sababu adui anawapenda sana watu ambao hawana malengo. Wao wakiamka wameamka, wakilala wamelala, kama wakifanya kitu kikafanikiwa wamefanikiwa, wasipofanikiwa sawa. Hapana. Kama mwana wa Mungu lazima uwe na maono, uwe na malengo ambayo utakuwa nayo ukitembea nayo. Kwa lazima ukatae kila roho za uzito katika kuweza kutimiza hayo maono au malengo yako. Lazima ukatae kila roho za upinzani. Lazima ukatae kila roho za mateso. Kuna wakati unapewa maono makubwa sana, malengo yako ni makubwa sana, lakini kila ukipiga hatua hauoni uafadhali. Unaona kama vile miguu yako ni mizito, unaona kama mikono yako ni mizito. Adui huwa anatumia njia mbalimbali kuwavuta watu nyuma. Anaweza akaweka uzito katika miguu yako. Kila ukifikiria tu kupiga hatua inakuwa changamoto. Wengine wanawekea uzito katika mikono yao.
Uzito, uvivu. Wengine wekea uzito katika hata macho yao, hawawezi kuona, yani haoni kabisa, haoni. Lakini mwingine anamwekea mateso, yani anatumia nguvu kubwa sana kukamilisha kitu ambacho sio mpango wa Mungu, lakini anamwekea ule uzito na mateso ili ya kwamba amchoshe na wakati mwingine asitimize yale maono. Sasa kwa mwaka huu tunatamani tukatae hizo roho za mateso zote ili ya kwamba kusudi la Mungu likatimie. Lakini ajenda namba 3, utaombea malango yako ya majira yako. Utaomba baraka za Mungu katika mwezi Julai, Agosti na Septemba. Tutaiombea hiyo miezi mitatu kusema kuwa ni nusu ya pili ya mwaka. Tutahitaji kwa majina yake na tutazikomboa siku zake zote na tutaitenga hiyo miezi kwa ajili ya Bwana. Kata kila hila za mwovu juu ya miezi hiyo. Batilisha kila mpango wa shetani unaokusudiwa katika majira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibatili? Naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wako ulionyoshwa ni nani atakayegeuza nyuma? Ufunuo huu ulikuja mwaka ule alipokufa mfalme Ahazi. Kwa tunaona wakati mfalme Ahazi alipokufa kuna mafunuo yanatoka. Sasa kwa nini haya mafunuo yalikuwa hayajatokea? Ni kizuizi gani kilikuwa kimewekwa pale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuombe kwa ajili ya kila kizuizi, ili asiwepo atakayebatilisha, asiwepo atakayenyosha mkono wake kinyume na ile kusudi ambalo Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Utajiri unaletwa. Malango yanaleta utajiri. Tunapoomba kwa ajili ya malango ya Septemba, malango ya Oktoba, malango ya miezi yote ni ili ya kwamba yakalete baraka. Unashangaa kuna miezi ikifika kila mtu anasema mwezi ni mgumu. Kumbuka yale ni malango. Wewe kama mwana wa Mungu umenena kitu gani katika hayo malango? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa dakika hizi chache nilizo nazo, dakika 3 na kwenda kuomba na wewe, na baada ya hapa endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi yetu haya ni yanaanza usiku. Anza kuomba, anza kuomba. Amka usiku wa manane, omba. Amka alfajiri uombe. Amuru mapambazuko yako sawasawa na neno la Ayubu. Amuru mapambazuko mahali pake. Basi wakati huu tuende mbele za Mungu, tuombe, tumsihi Mungu akapate kutusaidia. Mtakatifu Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya nguvu zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye hai. Tunaliinua jina lako na tunalitukuza, usiyeshindwa kila saa, kila dakika, na wewe ni mwema Jehova. Ninasogea mbele za macho yako tukikushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasogea mbele za macho yako tukiomba toba na rehema, mfalme wa amani. Tazama, tunasogea mbele za macho yako tukiomba kwa ajili ya malengo tulio nayo. Tunaomba kwa ajili ya malengo yote tulio nayo, tunayainua mbele za macho yako. Unayaona malengo haya ambayo nimeandika, unayaona malengo haya ambayo mtoto wako ameandika. Ameandika moyoni mwake, ameandika katika madaftari yake, anatamani mwaka huu usipite. Mungu, wengine wamezunguka mno katika malengo hayo hayo Jehova. Wengine ndani yao wamewekewa roho ya vizuizi ya kushindwa kutimiza malengo. Baba, tunasogea kwako tukitafuta nguvu nyingine sasa itakayotusaidia kuweza kuyafanikisha yale malengo ambayo umetuwekea. Tunakata kila roho za uzito, roho za uzito katika miguu yetu ambazo adui anazitengeneza, anaweka uzito, na pengine uzito huo ni kupitia watu wanaotuzunguka. Tunapata uzito wa ajabu Baba. Tunakusihi nguvu yako na ukuu wako kapate kusimama pamoja nasi. Tunakata kila roho ya uzito, uzito katika kutenda, uzito katika kuanzisha mambo, uzito Katika kuelewa, katika fikra, katika miguu, katika macho yetu Baba, tunaukata kila uzito wa giza ambao adui ameweka. Baba, tunajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunaitakasa miguu yetu, mikono yetu, fahamu zetu, fikra zetu, macho yetu katika jina la Yesu. Uso wako uzito utakaotufunika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi Jehova ukapate kutusaidia, ukatupe nguvu ya uwezeshi wako. Tunakata kila roho za upinzani, roho za upinzani ambazo adui anaziinua kila tukijaribu kufanya malengo fulani, pengine ni biashara, kila tukiinuka tu vikwazo vinainuka, vikwazo vinainuka vya kukatisha tamaa, roho za mateso zinainuka. Jehova, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tunazileta hizo kazi zetu sawa sawa na kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 2, ambapo umetuambia kwamba tutakukabidhi kazi zetu zote ili mawazo yako yakapate kuthibitika. Baba, tumefanya kwa nafasi yetu, tumeketi, tumejadili ndani yetu, nasi tumeleta hayo malengo tulio nayo. Tunakusihi neema yako ikatusaidia, ikatufanikisha katika hayo. Saba Jehova Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake umeweka kusudi la kwako ndani yake. Baba, hata huu mwaka haujaja kwa bahati mbaya. Kuna kusudi ambalo unataka likapate kutimia. Kuna kusudi kuu, kuna makusudi madogo madogo. Baba, hayo makusudi yote tunayafunika kwa damu ya Yesu. Tunakusihi kwamba kusudi lako likatimie, kusudi lako likatimie katika maisha yetu. Kusudi lako likawe ndilo linalotimia. Mapenzi yako yakapate kuthibitika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapenzi yako yatimie, lakini pia tusaidie kuliishi kusudi lako. Tukata kila vizuizi ambavyo vinasababisha tushindwe kuishi kusudi la kwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mungu, tunaomba kwa ajili ya malango, kwa ajili ya malango ya majira yetu, Julai, Agosti na Septemba. Miezi hiyo yote tunaiwekea walinzi wako katika jina la Yesu. Kwa kutumia damu ya Yesu tunabatilisha kila mpango wa kiovu ambao adui aliutengeneza ili kuweza kutuharibia